Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Nikukaribisha tena mwanamichezo katika sehemu pendwa ambayo inakujuza yale mengi ya kimichezo yanaendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Yamkini wewe ni mtu ambaye unapenda sana michezo, unahitaji kufahamu mambo mbalimbali, umekuwa ukihudhuria mechi kadha wa kadha na kushuhudia na kujua matokeo ya mechi hizo, lakini umekuwa hufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa zinazojiri kwa wanamichezo, viongozi, hali kadhalika hata katika vilabu mbalimbali na viongozi wa kimichezo. Sehemu pekee ambayo itakujuza yale mengi ya kimichezo katika kila nyanja ama sekta ambayo unahitaji kufahamu ni Rich Sports pekee, ambapo tunakuwekea zile zote updates zinazojiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, cha msingi na cha muhimu ambacho unahitaji kukushauri ni kwamba usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kengele itakayojitokeza hapo mara baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe kwa maneno yenye rangi nyekundu. Halikadhalika, kama tayari umekwisha subscribe, nikupe hongera na pongezi kubwa sana iende kwako. Cha msingi na cha muhimu, endelea kufuatilia taarifa tunazoziweka. Halikadhalika, usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Kisha ukishabonyeza alama ya kengele utafanikiwa kuruhusu taarifa zote zinazowekwa ndani ya Rich Sports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuletea taarifa zote zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Tukielekea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mara baada ya kipindi cha usajili kuwa na pirika pirika mbalimbali za kunasa saini za wachezaji tofauti tofauti ili kuendelea kukiboresha na kukiimarisha kikosi chao katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa ipo katika hatua ya pili ili kufanikiwa kufuzu katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Kumbukwe hapo awali, katika hatua ya awali walifanikiwa kucheza na timu ya kutokea huko nchini Sudan ikifahamika kama vile Zalan FC, ambapo michezo yao yote miwili walicheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo katika mchezo wa awali Yanga alikuwa ni mgeni, alifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, magoli ambayo yalikuwa kimiani na Faisal Salum, hali kadhalika na Fiston Kalala Mayele ambaye alishinda kwa hat-trick. Katika mchezo wa marejeano pia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam Young Africans akafanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa magoli 5-0 dhidi ya Zalan FC, magoli ambayo yaliwekwa kimiani na Farid Musa Malik, hali kadhalika alishinda Stephane Aziz Ki pamoja na Fiston Mayele ambaye alishinda hat-trick tena kwa mara ya pili mfululizo. Katika hatua inayofuata ambayo inaitwa first stage kabla ya kuelekea katika hatua ya makundi, Young Africans walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya klabu ya Al Hilal ya huko nchini Sudan, ambapo katika mchezo huo watakwenda kurejeana mnamo Oktoba 16, 2022, ambapo katika mchezo huo Yanga atahitaji matokeo yoyote yaliyo ushindi ili kufanikiwa kusonga katika hatua inayofuata. Sasa katika kuimarisha kikosi chao, licha ya kuwa mpaka hivi sasa wamekwisha fanya sajili mbalimbali, ikiwa tayari imekwisha mrejesha Bernard Morrison, mtoto wa Efue huyu mwenyewe akijiita Efue Morris. Hali kadhalika wakakamilisha usajili wa Lazarus Kambole ambaye hivi sasa wamemtoa kwa mkopo. Hali kadhalika pia wakakamilisha usajili wa Gael Bigirimana ambaye ni kiungo huyu, pia wakakamilisha usajili wa Stephane Aziz Ki, hali kadhalika na kufanya usajili wa beki wa kushoto anayefahamika kwa jina la Joy Lomalisa Mutambala. Pia Young Africans wakafanikiwa kumrejesha aliyekuwa mchezaji wao ambaye alitimkia katika timu ya RS Berkane ya huko nchini Morocco. Pia wakafanikiwa kumrejesha mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Tuisila Kisinda ambaye wengi wanafahamu kwa jina la TK Master. Na hivi sasa dirisha dogo la usajili likiwa bado halijafungwa na likiwa linaelekea katika hatua za mwishoni mwishoni. Hivyo Young Africans wamefikiria zaidi kuongeza mchezaji mwingine ambaye anaweza kaongeza nguvu katika kikosi hicho pindi watakapofanikiwa kuvuka katika hatua hii na kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo hapo awali licha ya kumtolea macho Cesar Manzoki Lobi ambaye naye pia alikuwa akitolewa macho na watani wao wa jadi, nikiwazungumzia Simba Sports Club, hivi sasa matumaini yao na matarajio yao yote wakiwa wameelekeza katika kiungo ambaye ni kinda huyu katika klabu ya Vipers FC ya huko nchini Uganda, ambaye hivi sasa wakiwa wanaendelea kuiwinda saini yake. Kiungo huyu alishawahi kucheza mchezo wa Vipers dhidi ya Young Africans katika mchezo wao wa kirafiki kunako siku ya Wananchi. Kiungo huyu anayefahamika kwa jina la Byaruhanga Bobosi, ambaye huyu ni mzaliwa wa Disemba 3, 2001 akiwa na umri wa miaka 20 pekee. Huyu ni raia wa Uganda ambaye anacheza katika klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda. Nafasi yake ni kiungo huyu, ama tunaweza kumuita midfielder Bobosi, ambaye pia alifanikiwa kutwaa tuzo ya kiungo bora katika ligi kuu soka nchini Uganda katika msimu wa 2021 2022, ambapo msimu huo uliomalizika Vipers FC walifanikiwa kuibuka kuwa ndiyo mabingwa katika ligi kuu soka nchini humo Uganda. Sasa Young Africans wanafikiria kuongeza kiungo katika safu yao ya timu hiyo. Hali kadhalika pia wanafikiria kufanya maboresho yao ili kuendelea kujimarisha na kujiweka bora zaidi mara baada ya kuonekana nafasi hiyo ya kiungo kuwa inapelea kwa namna moja ama nyingine, hususan katika mechi dhidi ya Al Hilal ilionekana kwamba viungo walichacha kwelikweli na kupelekea wao kupoteza mchezo huo kwa kutoa sare ya goli 1-1, ambapo kikanuni timu ya Al Hilal inakuwa inanufaika na goli moja la ugenini. Ikumbukwe sheria ya goli la ugenini katika bara la Afrika bado inaendelea kutumika pale pale. Ikumbukwe hata Ghana alivyokwenda kucheza dhidi ya Nigeria alitoka sare ya goli 1-1 katika michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia na.